Tournament 2022 yametamatika leo rasmi katika dimba la Amani ambapo imepigwa fainali kati ya KMKM na Ruvushooting kutoka Tanzania Bara. Mtanange huo umemaliza kwa Ruvushooting kuibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya KMKM. Nipo na kocha msaidizi wa KMKM, kocha Ame Msimu, ataelezea tathmini ya dakika 90 alivyoziona. Habari yako kocha?
Safi kabisa. Mambo.
Pole kwanza kwa kupoteza mchezo.
Asante, shukran.
Dakika 90 za mchezo zilikuwaje?
Dakika za mchezo kwa leo sio mbaya, nzuri, pamoja na kwamba tumepoteza mchezo, lakini kwetu sisi hatuangalii zaidi matokeo, tunaangalia vipi timu tuna mwendelezo wake. Kuna program ambayo ipo kwa muda huu wa pre-season na tunashukuru ZFF kwa kuandaa ya mashindano ya warm up game kabla ya kufikia katika mwanzo wa ligi, lakini ni nzuri kwetu kwa sababu tupo na program maalum na hisi kuna kitu ambacho tumekipata.
Fainali mmecheza na Ruvushooting timu kutoka Tanzania Bara. Je, mnaona inaweka mezani sawa kujipima uwezo kuelekea mashindano ya CAF Champion?
Ni kipindi cha maandalizi, na hususan kwetu tunashiriki mashindano ya kimataifa. Ni mwanzo mzuri wa kuanza hizi mechi za warm up game ili kuona tunafanya vizuri katika mchezo ambao tutauanza hapa nyumbani.
Hali ya usajili katika kikosi chako kipoje?
Tuna maingizo mapya, tunajaribu players wapya kuona nani atachukua nafasi. Tupo katika kuboresha kwa maingizo mapya ya timu. Tunajaribu kupush kuona tunaitengeneza timu kabla mchezo wetu ili tuweze kufanikiwa katika mchezo wetu wa awali ambao tutauanza nyumbani kwa mujibu wa ratiba.
La mwisho, unawaambia nini washabiki wapenzi wa KMKM?
Natoa wito kwa wadau, wanachama, wapenzi wa KMKM Sports Club na Wazanzibari kwa ujumla, waweze kutusupport kwa kipindi hiki ambacho tutashiriki katika mashindano ya kimataifa, lakini pia kuwakilisha ZANZIBAR.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Michezo, hao ni washindi wa pili wa michuano ya Zanzibar Pre-Season Tournament 2022, timu ya KMKM, ambapo hivi sasa ndio unawapisha medani.
Waje kwa wingi, watusupport kwa aina yote, kwa nyanja zote. Waje mazoezi, waje kwenye mipango yetu ili kuona tunafanikiwa katika mahitaji yetu yani.
Kapteni atabaki mwisho kwa ajili ya
Shukrani.
Asante, shukrani.